Together tunawakilisha. Hii ni Dadaz kwa Hewa, inakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Ikiwa leo ni Jumanne tulivu kabisa ambayo tunaizungumzia sisi tunaita Lifestyle Tuesday humu ndani.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy dear Mwanne.
Happy birthday,
Jamani.
happy birthday to you.
Happy birthday Mwanne.
Sasa huku mnaimba huku mnapewa na hela zawadi, hela nzuri.
Happy birthday to you.
Ah, wewe usitupangie sisi
Sasa
Hilo nalo neno.
tumeimba.
nyimbo ya kavukavu.
Happy birthday baby.
Thank you very much.
Mia mbalimbali tu
Mwah.
Thank you very much.
happy birthday to you.
By the way, birthday yangu kubwa sana. Unajua na share birthday na mtu mkubwa sana katika mwezi huu wa Januari.
Yeah. Yeah.
Namzungumzia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri
Wacha anaongea kwa
Ikiwemo na mimi Mheshimiwa Najma.
ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu.
Najma Paul.
anavyoongea kwa kujiamini jamani.
Happy birthday mama, happy birthday Mwanne.
Kwa hiyo inabidi tufanye sherehe ya pamoja na mama yangu Samia Suluhu, anite pale Ikulu na nipate
Tunakupenda sana our girl.
Wacha.
mwaliko kidogo, basi mapicha picha kama yote.
Amesha kusikia atakualika.
Shoga yangu hongera kwa kuongeza mwaka.
Mama Samia, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, uzidi kutuongoza vizuri zaidi katika miaka mitano ijayo.
Amen. Happy birthday mama.
Na una share birthday na mtoto wako hapa, Mwanne binti Othmani binti Mwinyingi Fani, toto la matatizo.
Mwanne, unatimiza miaka mingapi?
Ah, hiyo miaka hapo kidogo.
Unataka kununulia nguo ya sikukuu?
Nataka kununulia nguo.
We birthday yenyewe.
Basi hii ni dada, asante sana.
Ehe.
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, naendelea kupokea zawadi zenu. Nishaanza kupokea zawadi, kwa hiyo mnaweza mkaja tu getini hapo mkasema tu mzigo wa Mwanne, andika tu jina lako pale, mimi nitaupata, nitasema asante pia. Umenipata uzuri eh? Basi sawa, na ameniambia wazazi wangu watanipa baadaye.
Yeah, muhimu.
Kama kawaida ndani ya Dadaz huwa tunakuwa tunasoga, na soga yetu ya kwanza leo tutakuja kuzungumzia kitu fulani hivi, tuende mapumziko mafupi kwanza, alafu tukirejea hapa nitakwambia nini tunazungumzia. Lakini asante kwa Soft Plus kwa kuwa nasi hapa, lakini pia Kilimanjaro, lakini pia Maznat. Mbele katika soga yetu ya kwanza leo tunazungumzia kawaida ya mtu ambaye umezoea kuishi katika mkoa wako uliozaliwa. Kwa mfano mimi nimezaliwa Dar es Salaam, yani mimi nitoi Dar es Salaam, lakini hapa tukasema mkoja tuulizane, mbali ya kuzaliwa katika mkoa ambao upo, kama ni Dar es Salaam, kama ni Iringa, kama ni Mtwara, kama ni Mwanza, kama ni wapi, lakini tuambie
Mwanza oe.
Oi.
wewe mtu wa Mwanza,
Ah, mimi Msukuma wewe. Gete gete kabisa.
Tumekutana.
Nimezaliwa sasa, mimi nimezaliwa na Mama Samia Januari. Alafu mimi sasa na Mheshimiwa Rais.
mbona hujasema toka ulivyo kwenye basi yako hujasema?
Nisikilize, nilikuwa sijajua kama birthday yake Januari.
Mama Samia kazaliwa tarehe ya leo tarehe 28.
Ndo nakupa taarifa. Alafu mimi huyo huyo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ndugu. Kwa hiyo he's my daddy.
Ni ndugu.
Watu wanajua kujipenzisha.
Ndugu kabisa.
Basi na pia maswali mengi nilikuwa naulizwa, Mwanne, Mwanne, kwani Mwanne jina lako kutoka nani Mwanne? Nimezaliwa siku ya Jumanne leo jamani.
Lifestyle Tuesday.
Tuambie ni mkoa gani ambao unaweza kuishi mbali ya mkoa ambao umekuwa ukiuzoea, umezaliwa hapo Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini ni mkoa gani ambao unaweza kuishi na kwa nini?
Mimi ndio nianze na mimi.
Mai,
Oh.
Au anze Mai?
wakati huo anaendelea kupumua, hem, tuambie ni mkoa gani ambao unaweza ukaishi mbali ya mkoa ambao umezaliwa na utuambie why.
Mimi naomba nifikirie.
Sehemu au mkoa ambao naweza kuishi, jiji ambalo naweza kuishi ni Dar es Salaam. Japo nimezaliwa Mwanza. Kutokana na kwamba Dar es Salaam hapa kuna mishemishe nyingi. Umeona, afu connection ziko nyingi nyingi tofauti na kule Mwanza. Na nilitoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi. Nikaona huku nikifanya kazi zangu watu watazielewa zaidi. Ujue iko hivi, hata star akiwa anakaa huko Mwanza lakini ni star, hata akienda kule akisema anafanya show hapati watu, lakini akiwa huku akisema anaenda kule anapata watu. Hii pia inatengeneza mtu kupokewa tofauti nje ya ule mkoa ambao unaishi. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam nimepapenda, nimepakubali, na Mwanza nikirudi nitakuwa narudi tu kutembea. Zaidi hapo sina mkoa mwingine.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa Mwanza kumbe.
Yeah.
Boni there huko.
They are there huko.
Sukuma huko makete kabisa kama sisi.
Kwa hiyo ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta ugali.
Yes.
No, ili uwe dada wa taifa kabisa.
Shekeli ndugu yangu.
Na nimekuwa dada wa taifa, unaona sasa, lakini ningeendelea kukaa kule.
Ungeendelea kulima?
Jamani, ningeendelea kulima, nani angejua kwamba kuna dada kulima miogo, mbute.
Kulima nini na nini?
Miogo ndo mbute tena, mchele ndo nini?
Sio mpunga tena ndo mchele.
Mchele na mpunga.
Mpunga.
Haya ndugu wangu.
Mimi bwana, Tofauti na mkoa ambao ninaishi sasa hivi, naishi Dar, lakini pia niliishi Musoma kipindi mzee wangu yuko serikalini bado hajastaafu, lakini mimi nimezaliwa Arusha. Mwanza niliishi kwa kusoma nikiwa mdogo sana, of which matamanio yangu sasa mimi sio matamanio, ila kwa sababu nimeulizwa, otherwise nisingeama Dar kwa mkoa, ila kwa nchi naweza kuhama.
Ne?
Kwa nchi naweza kuhama jamani, ila kwa mkoa Dar ni ngumu, ila naweza kuishi Moshi.
Toka mkoa huwezi. Zaidi ya Kitoki.
Napapenda sana Moshi, napenda hali ya hewa ya Moshi.
Ndio unaweza tena hapo. Ndio ushaweza.
Kwa hiyo nina yani sababu ya swali ndio maana nimejibu mwanne. Moshi naweza kuishi. Nimewahi kwenda Moshi siku moja kwa kuna Moshi Marathon. Ndugu yangu, bwana bwanaje.
Kipi gani, kitu gani kilikuvutia kule? Maana udugu wetu kashasema alikuja kutafuta ugali.
Kwanza hali ya hewa.
Wewe kitu gani Moshi kilikuvutia?
Mimi kule kilichonivutia ni surrounding yake, palivyo, yani mazingira yake. Kuna hoteli moja ni sitaki kuitaja lakini nilienda mwanne, yani environment yake jinsi ilivyo, kulivyo kwanza ni kusafi, afu hamna
Environment.
Kwa hiyo umependa hoteli kule.
mikanganyiko mingi. Yani mimi napenda kuwa katika sehemu ambayo nimependa mazingira ya Moshi na utulivu.
Kapenda mazingira yani ya utulivu na nini.
Ndio hivyo yani. Kwa hiyo naweza kukaa Moshi.
Kwa hapa vurugu mechi hapa.
Huku
Shika
Lakini ndo
muda wote
nikashike.
umepapenda tena, ndo umepapenda.
una fight tu. Nini?
Huku si umeshapapenda.
Huku kuhama mgumu kidogo.
Na yeye kaja kutafuta ugali huku.
Namtafuta ugali wazee.
Maskini ya Mungu.
Ehe, na wewe tuambie.
Lakini mimi ni Msukuma.
Mimi naweza kuishi katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Wapi tena hiyo?
Mkoa wa Mjini Magharibi unapatikana Unguja,
Acha we.
Zanzibar.
Wewe kisa ulienda mwanne?
Wacha anabadilisha na Kiswahili kabisa.
Si mkoa ambao naweza nikaishi, si ndio unavyosema unaweza kuishi mkoa upi tofauti na uliopo na kwa nini?
Ndio.
Sasa Unguja.
Naweza kuishi mkoa wa Mjini Magharibi ambao unapatikana pale Unguja katika visiwa vya Zanzibar kule visiwani kule kwenye karafuu na Pemba. Naweza nikaishi kwa sababu napenda.
Kwa nini?
Ukiniona mimi unafananaje?
Habibi, habibi, sio habibi.
Yaani nafanana na Uzanzibari na ujini na Unguja Mjini Magharibi
Kweli ndugu yangu kabisa.
Unafanana utuli utuli.
pale fuoni nikitembelea Michenzani, nikienda gofu kidogo, nikienda Gymkhana kidogo, nikienda Mkiembe
Mikarafuu kule.
Alafu unajua wewe upendezi kuongea Kiswahili, unatakiwa uongee Kiarabu.
Samaki, nikienda Mbuyu Mnene, nikienda kinani nini hapa? Nini Jang'ombe,
Nimemsikia Mwafu hapa akisema mwanne fo hiyo Kiingereza anasema umenipata uzuri eh.
Ndiyo. Si kwa sababu yani naweza nikaishi katika mazingira hayo na tena naweza nikakopi kila kitu.
Ndio jamani, mwandie kujikutana.
Yani naenda nikaenda siku moja, unajua hujui kama mimi Mluguru wa Matombo. Nikishafika kule.
Alafu una
Yani nakuwa
Unabadilika.
rafiki wa Kiluguru.
wao kabisa. Unajua huyu mwenzetu, kumbe Matombo moja.
Na wewe ukijikuta kule unaenda kuongea,
Ushanifahamu?
unajikuta ushafahamu.
Yahe kanunulie tungule.
Basi ndo hivyo, niko hapa Michenzani naelekea zangu kule darajani na kuna pale markiti kwenda kuchukua zile tungule zile. Maanake si unajua nataka nikapike biriani.
Wacha we.
Basi ndo hivyo
Basi ndugu yangu kuna kufaa, yani huko kuna kustahili ndugu yangu.
Napenda mazingira yake, mandhari yake, napenda kuna utulivu fulani, kuna hali fulani hivi. Yani ya ubaridi ubaridi, ukikaa kumetulia tulia, harufu harufu kila nyumba unaopita ukipita majiani wenyewe tunaita, unasikia harufu zetu zile za kisharifu sharifu, za kimaimuna maimuna.
Wacha. Maimuna. Huyu mjinga huyu.
Basi mambo yanakuwa maresh kabisa. Kwa hivyo mimi naweza nikaishi mkoa wa Mjini Magharibi.
Eti za kimaimuna, washa kusikia harufu ya Maimuna?
Mimi nazijua.
Mwacheni tu jamani, atakuwa shasikia harufu ya Hamida hiyo.
Mimi mwenyewe ninao hapa masharifu wametulia hapa.
Dada sasa basi tuishie
Aya, basi yaishi.
Kwa hivyo ndio hivyo.
hapo.
Sasa ukitaka kuuliza mkoa mwingine si mmoja tu.
Mmoja.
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 Labda ututajie nchi.
Nchi Emirates.
Wewe ndio utaama kabisa.
Dubai.
Nilijua, yani nilijua.
Si ndo unaniona lakini Marekani kwa Boke, Uingereza kwa Boke, ndio maeneo yake.
Matashtiti nini manga.
Mimi yangu mambo ya falme za Kiarabu kule na nini, ndio mambo yangu.
Aya.
Manikabu nini ya habibi.
Wewe Canada ulisema.
Huko huko. Mimi nataka Canada huko England huko kote huko nataka niende.
Mi hapa hapa Tanzania, sina pengine napotamani. Tanzania tu.
Basi sawa, hiyo ndio soga yetu ya kwanza mtazamaji wa EATV kupitia Dadaz, lakini nataka nikwambie kitu kizuri kabisa kutoka Soft Plus hapa.
Inanitosha
Ambapo hata Unguja kule Afrika.
Nimefanana nayo leo.
sana.
Nimefanana nayo birthday girl.
Itabidi tukupe zawadi hiyo hapo.
Jamani, birthday girl nimependeza, mbona sijajiangalia. Basi ndio hivyo, hii ni Soft Plus taulo ya kike ambayo ukivaa hii utojutia, kwa sababu yenyewe inakuweka mkavu wakati wote, inakuondolea ile harara harara, muwasho, sijui unyevunyevu hapa na pale, utafikiri mvua imenyesha kwa haijakata muda wote.
Hapana, ukivaa hii ukavu wakati wote kama vile mvua hainyeshi. Lakini pia kuna layer 8 za ulinzi ambazo zitakulinda wewe na bakteria mbalimbali kwa ajili ambao unaweza kukuletea UTI, sio fungus, bakteria wale huwezi kuwapata kwa sababu kuna layer 8 za ulinzi. Na ndani zinakaa taulo 8 zenyewe. Unataka nini? Pia kuna panty liner 2 kama zawadi. Kwa hiyo ukiitaka hii, fika pale jengo la ushirika floor ya 8 kule Mnazi Mmoja, utazipata. Kama unahitaji kuwa wakala, nataka nikutajie nambari za simu. Nipatie hiyo kubwa hapo. Niwatajie nambari za simu kwa utulivu kabisa na kwa kituo ili mambo yawe mareshi. Nataka nikutajie ni 0625 500 700 au 0743 200 500. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa wakala piga nambari hizo hapo, na simu nyingi tumezipata tu, watu wanazisifia hizi. Wakasema mwanne yani shakuwa wakala. Makumbusho pale kuna duka pale, mtu kashakuwa wakala kupitia Dadaz.
Shakuwa wakala tena biashara.
Kachukua namba kapiga simu, mzigo anao sasa hivi Makumbusho stendi pale.
Kibiashara zaidi ndugu yangu.
Kuna duka pale.
We. Haya sasa, soft plus kama zote.
Sasa ndugu yangu unataka nini? Kibiashara zaidi fanya hivyo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea tena hapo, usibanduke.